Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Ninakuletea mashabiki wa Kiluvya kwa Komba jijini Dar es Salaam, ambapo wamekuwa na mengi wakisifia wachezaji wao. Mashabiki wa Simba hawakuwa mbali, bali wamemsifu Kibu Dennis wakisema huyu ni mkandaji wao. Lakini pia mashabiki wa Yanga nao wamezungumza wakimtaja man of the match na bila kumsahau Djigui Diarra. Na moja kwa moja utasikia kikosi chao kilivyopangwa. Kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 5, umejiandaa vipi?
Kwa hiyo naitwa Alichacha au watu wengi wanapenda kuita mtamu bila kunawa, mtaalamu kata mbuyu bila kiwembe.
Asante. Hapa panaitwaje?
Kiluvya kwa Komba, kijiji chetu Mwadaini. Yaani kama mfano, yani kama demu wangu wa zamani nikimtaka simtongozi, nampiga tu simu, vipi baby, leo tutaonana? Kama natingisha mwembe uwani.
Kwa nini?
Yaani uhakika tunamgonga 2-1. Baleka natingisha kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba. Goli la pili litafungwa na mkandaji, wanamjua Rasta. Mziki wa ligi unaendelezwa. Huyo ana baya huyo.
Hana baya na mtu.
Hana baya kibodi. Shuti hapa na Mbezi.
Ali naona anacheka sana. Ali, Kwa nini?
Sina wasiwasi. Ni mwendelezo tu. Tumemkanda ligi mechi ya mwisho, tutamkanda kwenye kombe la Nilo la ngao. Hapa ni kuendeleza tu. Hamna maajabu.
Wewe unasemaje? Wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club. Naitwa Abdul Mashine. Siku zote tunacheza na Yanga Jumapili. Hakuna siku ambayo tutashafungwa na Yanga. Kwa hiyo Jumapili ijayo pia tutashinda. Hatujawahi kufungwa na Yanga Jumapili.
Mzee wa Yanga unasemaje? Unaitwa nani?
Wanajiita, mimi najua tunawapiga tu goli 2-0.
Wanasema wanawakanda.
Haiwezekani.
Goli 2. Na huku mnasemaje?
Yanga ushindi kama kawaida, hakuna mapya hapo.
Hakuna mbambamba.
Hakuna mbambamba.
Kuna Nzengeli, kuna Pacome. Aziz Ki. Katikati kuna Aucho. Sasa Simba hii wakajisiwa watajitafutia wapi? Inakuwa ni balaa. Lazima wafe.
Mzee wa Simba unasemaje?
Mzee wa Simba anasema kwamba Robertinho ataendelea kushinda kwa
Robertinho anashinda kila mechi, lazima afungwe. Kila mechi
wa Yanga.
Hawajawahi kuzuia hao, kila siku lazima watoboke, alafu wanakuwa yaani ungekuwa
hata siku hii moja hajawahi kupoteza.
Na Simba haijawahi kucheza mchezo timu kati milifu isiruhusu goli mpaka wawe pungufu, labda watupe kadi nyekundu ndio washinde hiyo mechi.
Yaani kushinda kwa Yanga mpaka Robertinho aondoke.
Kweli?
Yuko pale. Robertinho na Yanga.
Sasa safari mtashinda njaa.
Sasa mbona shabiki wa Simba anaongea na kigugumizi? Angalia shabiki wa Yanga, angalia tunavyoongea. Yaani Yanga
wewe ni shabiki wa Yanga. Lakini mbona umevaa nguo nyekundu?
Hili koti tu. Kama na nembo la Simba nionyeshe shabiki wa Simba wewe.
Hiyo koti si mvua sasa hivi. Mvua ndio maana
ni zana ya kazi hiyo.
Hii design ya kazi. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mchuzi, anaitwa Michuzi.
Anaitwa Michuzi. Shabiki wa timu gani?
Yanga lialia huyo.
Yanga lialia Mchuzi.
Nipangie kikosi chako cha Jumapili.
Ali
Yanga.
Diarra. Lomalisa ya Ukwasi. Hapa kuna Jobu na Baka.
Hapo na mtihani hapo.
Alafu kuna Nzengeli, kuna Pacome, kuna Aziz Ki.
Umemaliza.
Bado mmoja. Sasa mmoja huyo hapo labda simame Msonda au Mzinze.
Kazi kuisha.
Hapo
Kazi kuisha. Kazi kuisha. Hakuna kazi nyingine.
Mwambie huyo kupangia kikosi chake hichi
Si ndio namwambia hebu panga.
Alisalimu.
Kigugumizi Alisalimu.
Enonga. Shemaloni Fonde. Umeelewa eh? Mzamiru Kanuti.
Mama yangu.
Umeelewa?
Mama yangu mzazi.
Anakuja hapo Kibu. Moses Phiri.
Moses Phiri hajawahi kuanza tangia wamemkosa. Leo kwa sababu juzi kashinda na maana Moses Phiri.
Ndio umeshapanga mpaka hapo.
Kuna Mwenda au kina nani anacheza na nini hapa 2 na 3 hapa.
Sasa bora wakati unasema nilikuwa sikoji.
Sasa nakuuliza
Mimi sijamaliza, wewe umeongea kikosi chako sawa.
Ah, basi Basi haya yaishi.
Sasa kuingia kama nini sasa ndugu? Tuheshimiane basi.
Sawa.
Kikosi chako mimi. Kikosi changu mimi.
Upepo. Hiyo ndio dalili mojawapo ya kufungwa hii sasa. Hiyo ndio dalili mojawapo ya kufungwa. Hiyo ndio dalili mojawapo ya kufungwa. Mahojiano tu hapa washaanza kupaniki. Akifungwa itakuwaje?
Wewe mdogo vipi na wewe?
Umeona hiyo ndio sababu mojawapo ya kufungwa.
Yaani mtu anaongea.
Upepo.
Mtu anajaa upepo. Mtu anajaa upepo. Hebu muulize kwanza angalia sura yake kama mshuka. Ndio dalili mojawapo ya kufungwa hii.
Sasa kama nikifungwa naumia.
Panga kikosi. Ali bana panga kikosi.
Ningependa aanze
Hawana uhakika na timu yao.
kwa sababu ya injury. Namba 2 kuna Kapombe, Shabalala,
Wachezaji hawajui wachezaji wao.
Inonga na Shemaloni, Fabrice Ngoma kati pale na Kanuti.
Sawa.
Ningependa Mbavu kidogo Saido atupishe.
Kwa nini hawapiga
Saido awapishe tena.
Kidogo apumzike.
Kwa nini?
Aingie kama sabu.
Kwa nini?
Ningependa mno aanze Moses Phiri.
Mchezaji wetu mwenyewe
10 Chama.
Jenerali.
10 Chama, Winga kule, Kibu Denis, 9 Baleke.
Chana.
9 Baleke.
Na mwanaume wa mechi ni yupi?
Kwangu mimi.
Man of the match.
Zingeli.
Ni nani?
Max Nzengeli.
Ndio mnayemuona.
Ndio man of the match.
Hata wao wenyewe washabiki wa Simba watakwambia.
Yaani wanalitambua hilo, ila ni wasiwasi tu kwamba hawawezi kufunguka.
Muulize hata yule kwamba man of the match hiyo.
Nishamuuliza, kashamtaja. Eti nani wakusikie?
Man of the match.
Hawezi kuwa Zingeli.
Atakuwa nani?
Fabrice Ngoma. Mimi naamini
Kashawaambia Fabrice Ngoma.
Ngoma kwa Aucho, Ngoma kwa Aucho. Ngoma kwa Aucho.
Fabrice Ngoma.
Hakuna muda.
Hakuna cha muda Fabrice Ngoma. Na ndio mtu.
Naomba TFF ile adhabu ya Mudathiri ile waisahau sahau afu ila bipite. Tutatafutana. Lakini hata kutoka nani kuna Sure Boy pale katikati.
Na Kiungo Bamia.
Kiungo Bamia.
Na ndio mtu atakayetoa pasi kwa mfungaji.
Mkude ataingia kama atapangwa.
Na mimi kama shabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga, Mkude yani Boko atupishe kwa timu yetu.
sio Ila
Yaani mimi mshabiki wa Yanga, Boko atupishe kwa timu yetu.
Kwa nini?
Robertinho asimwanzishe Boko. Boko anatulalia sisi. Kwanza ile Boko ni Yanga lia lia.
Wewe mtu wa Yanga unasema hivi.
Mimi wa Yanga ila Boko atupishe.